Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa majini walijenga nyumba kwenye kiwanja changu. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Mke wangu alikubaliana na ushauri wangu. Kwa hiyo tulipanga Jumanne inayofuata, siku hiyo ilikuwa Jumapili. Mimi nitabeba godoro na vyombo kidogo tu ili nihamie. Bado nasema lengo langu halikuwa kugombana na mtu bali kutafuta haki yangu. Sikuona kama kulikuwa na haja ya kwenda tena serikali ya mtaa kwa sababu walishasema hawana taarifa za yule mtu pale. Na waliweka tangazo la kumwita akakaidi. Akili yangu iliniambia kama nitakutana na huyo mtu halafu akakiri kujenga kwenye kiwanja sio chake, nitamwambia anirudishie pesa niliyonunulia bila kumwongezea hata senti 5. Lakini endapo atakataa, atasema ni kiwanja chake kwa mfano, nitampeleka serikali ya mtaa. Nikimwona ana dalili za kunishinda, maana matajiri wengine wanategemea pesa zao. Basi ningefanya lolote niwezalo ili mradi tu kumuonesha tu kwamba dunia tunapita. Basi Jumanne yenye kuhamia Kigamboni ilifika. Kwa hiyo nilipanga nikitoka kazini napitia godoro na baadhi ya vyombo na vuka maji na kwenda katika makazi yenye utata. Lakini nilimpigia simu mjomba wangu kijijini. Nikamsimulia kwa kifupi mambo ya saiti, akasema wewe nenda tu, utaniambia kitakachojiri. Saa 1 kasoro jioni nilishashuka kituoni Kigamboni, nikakodi kijana kunibebea vitu kwenda site. Napenda sana kutumia neno site kwa sababu nyumba haikuwa yangu. Ingekuwa nimejenga mimi ningesema kwenda nyumbani. Basi tukiwa tunakaribia nilirusha macho kuangalia, nikaona nyumba inawakataza nje. Taa zilikuwa zikitoa mwanga mkubwa sana. Niliogopa sana, nikajua jamaa ameniwahi, ilibidi tusimame. Nilimwambia yule kijana ashushe mizigo yangu pale pale tuliposimama. Akafanya hivyo, nikamlipa pesa zake akigeuka kurudi stendi. Niliacha vitu pale pale viliposhushwa. Nikatembea hadi kwenye ile nyumba tena nikichukua tahadhari kubwa sana. Niliamini nikikutana na jamaa anaweza kunitolea bastola akanipiga risasi nife. Kwa hiyo nilitembea kwa tahadhari kubwa. Nilipofika niligundua taa ziliwaka nje tu. Ndani kulikuwa na giza. Nikasogelea mlango wa geti ulikuwa wazi, nikabisha hodi. Wenyewe hodi. Sikuitikiwa, nikarudia na kurudia tena, sikuitikiwa. Nilisukuma ule mlango wa geti ukafunguka wote. Tukaiona sebule yote lakini haina kitu hata kimoja. Nikatoka nje nikampigia simu dalali. Kaka, kaka, nilimwambia kama unaweza kuja naomba njoo site mara moja. Akaniuliza wewe upo hapo? Nikamwambia nimefika muda huu. Baada ya dakika kama 10 hivi alifika. Lakini alinikuta nimesimama pale kwenye vyombo vyangu. Alishangaa kuona taa zinawaka nje ya nyumba na pia mimi niko na vyombo likiwemo godoro. Nilimsimulia dalali kila kilichotokea na kukutana nacho, akawa anashangaa tu. Muda mwingi alikuwa akisema du, aise. Sasa nilimwambia tukaingia wote ili kuona kama kuna mtu ndani, akasema poa. Lakini tulibeba vitu hadi nje ya nyumba. Mimi ndiye nilianza kuingia ndani ya nyumba huku dalali akinifuatia kwa nyuma. Pale sebleni palikuwa na swichi ina sehemu za kuwashia, niliwasha kidude kimoja ambacho kilikuwa kimezimwa. Taa mbili sebleni zikawaka, taa kubwa sana zenye mwanga mkali. Dalali akasema kwa sauti, jamani wenyewe humndani. Hakukupatikana majibu. Tulitembea kwenye korido hadi kwenye chumba cha kwanza, nikafungua mlango. Nikawasha taa, hakukuwa na mtu wala kitu chochote. Tukafungua milango ya vyumba vyote na kuangalia ndani, hakuna chumba kilichokuwa na mtu wala kitu.
Katika vyumba vyote vinne, chumba kimoja kilikuwa selfu, choo humo humo. Tuliingiza vitu ndani. Godoro nikaliingiza kwenye chumba cha selfu, lakini mambo yote haya tulikuwa tunayafanya huku tukichukua tahadhari kubwa. Tulijua lolote linaweza kutokea, hata la kupoteza maisha. Sasa vitu vyote viliingia ndani. Kila sehemu ya chumba tuliingia. Tulifika hadi jikoni, bafuni, chooni hadi store. Nyumba ilishakamilika, maji yalikuwa yanatoka. Nakumbuka siku hiyo nilipata mshahara, kwa hiyo nilikuwa na nguvu fulani hivi. Nikamwambia dalali, "Kaka, kama hutajali naomba tulale wote hapa. Asubuhi nitakupa pesa kidogo, unajua kulala peke yangu ni hatari eh?" Dalali alinikubalia, tulipatana nitampa shilingi 5,000. Vyombo nilivyobeba vilikuwepo vya kupikia, unga nilibeba kilo 1, mafuta ya kupikia na kadhalika. Sasa mboga ndiyo ilikuwa issue. Dalali alisema kuna mahali wanauza samaki wa kukaanga. Sasa kila mmoja alitaka kwenda kununua yeye, ilionekana hakuna aliyetaka kubaki. Issue ilikuwa ni kuogopa kubaki peke yake. Mahali fulani dalali alinibana kwamba siwezi kupajua mahali wanapokaanga samaki kwa sababu ni ndani ndani sana. Alinishinda kwa hilo, akaenda yeye. Lakini niseme ukweli, alipoondoka tu nilitoka nje. Nikaenda kusimama kwa mbali, nikampigia simu mke wangu kumsimulia yote iliyotendeka pale site. Alishangaa sana. Alishangaa kusikia taa zinawaka. Maji yanatoka lakini hakuna mtu hata mmoja. Akaniambia uamuzi uliochukua wa kuhamia huku wa maana sana. Si ajabu aliyejenga alipanga leo ndio ahamie. Atashangaa kumkuta mwenye kiwanja, yeye mwenye nyumba. Tulicheka na mke wangu. Kwa mbali nilimwona dalali akirudi na kimfuko cha samaki, niliingia ndani haraka na kubandika sufuria ya ugali. Jambo moja sijalisema ni kwamba kila mlango ndani ya nyumba ulikuwa na funguo zake mbili. Funguo zilining'inia tu. Yalikuwa maajabu makubwa sana. Maajabu ambayo mtu mwingine anaweza kusema ni hadithi tu, lakini mimi Jafari alinikuta. Ndiyo maana nasema nimeamua kuyasimulia haya ili watu wengine wanaonisikiliza wajifunze kwangu. Siyasemi haya ili kuwatisha wengine wanaonisikiliza, bali wajifunze kupitia mimi. Usiku wa siku hiyo ulikuwa ni wa mang'amung'amu kwa sababu kuu mbili. Kwanza, kulala kwenye nyumba nisiyoizoea. Pili, kulala kwenye nyumba yenye utata. Kila niliposikia mlio wa kitu nje nilishtuka sana. Lakini cha ajabu, mpaka kuna kucha hakuna aliyekuja pale nyumbani wala hakuna aliyesikika ndani ya nyumba ile. Kulipokucha tulijiandaa na dalali tukaondoka wote. Nikamlipa pesa yake tuliyokubaliana, nikaenda kupanda basi kwenda kazini. Njiani nilianza kuchati na mke wangu kwa sababu wakati natoka pale site alinipigia simu nikamwambia nitamcheki. Nilimwambia mke wangu hadi naamka asubuhi hakukuwa na kitu chochote cha ishara mbaya pale ndani. Akasema sasa ni nini jamani? Nilimwambia hata sijui ni nini. Aliniuliza kama nitaona umuhimu wa kwenda serikali ya mtaa, nikamwambia hapana, sio ni sababu. Mke wangu akasema kweli kweli mume wangu, usiende kwa sababu ukienda serikali ya mtaa watataka kuanza kufuatilia aliyejenga ni nani na yuko wapi kwa sasa. Basi ikawa kama nimehamia pale site. Jioni ya siku hiyo nilipotoka kazini nilivuka maji kwenda Kigamboni. Ni baada ya kupitia nyumbani na kuchukua vitu vidogo vidogo. Siku hiyo dalali alisema amepata msiba. Kwa hiyo hatakuwepo usiku pale site kwenye nyumba iliyojengwa. Taarifa hizo zilinishtua sana. Kulala peke yangu. Nilijiambia hata hivyo mimi ni mwanaume. Kwa hiyo haiwezekani kuogopa kiasi kile wakati kitu chenyewe ninachokiogopa sijakiona. Siku hiyo nililala pale site peke yangu. Usiku sikutaka kupiga simu wala kupokea simu, nilitoa mlio kabisa. Usiku nilikuwa macho kusikilizia lolote kuhusu nje.
Hadi kuna kucha asubuhi sikupata lolote wala kusikia lolote. Siku hiyo nikiwa kazini nilimpigia simu mke wangu nikamwambia aende saiti akaangalie ile nyumba jinsi ilivyo, akasema sawa. Mke wangu alikwenda saiti na mimi nilimfuatia baadaye. Wakati mimi naondoka kazini yeye alisema anakaribia kufika. Hivyo alinisubiria kwenye kituo cha basi ili twende wote saiti kwenye ile nyumba ya maajabu. Tulikutana, au niseme nilimkuta mke wangu stendi ya daladala, tulikwenda wote kwenye ile nyumba. Siku hiyo mke wangu alilala pale pale. Tulilala hadi asubuhi, hatukusikia chochote usiku kucha. Asubuhi mke wangu alibaki nyumbani pale site. Mimi nilitoka kwenda kazini. Nilifanya kazi huku namsikilizia mke wangu kama atapiga simu kuniambia kuna matatizo yametokea, lakini haikuwa hivyo. Tuliishi na mke wangu katika mtindo wa leo Kigamboni, kesho hatuvuki maji. Mwishowe tukajikuta tumehamia moja kwa moja Kigamboni. Mwaka mmoja ulipita tukiwa tunaishi Kigamboni. Hatukuwahi kupata mgeni aliyesema nyumba ni yake amejenga yeye wala kuambiwa kiwanja sio chetu. Ilitushangaza sana mimi na mke wangu. Tukaendelea kuishi hadi miaka miwili hatukuona mtu kuja kudai nyumba ni yake. Hilo lilizidi kutushangaza zaidi. Baada ya miaka 5 sisi tulikuwa bado tunaishi pale pale. Hakuna mtu aliyekuja kudai chochote pale site. Ikakatika miaka 10, bado tunaishi kwenye nyumba ile ile. Ikabidi nianze kuwasimulia baadhi ya watu wangu wa karibu na ndugu zangu. Wengi walisema kutakuwa na majini ambayo yaliamua kunitunuku. Kwa kuamua kunijengea nyumba, ndiyo maana wajenzi wake hawakuwahi kuonekana na mtu yeyote hadi sasa. Nakubaliana na hilo. Hasa kipindi nilichopitia chenye matatizo yaliyokuwa yakilazimisha matumizi ya pesa na kujikuta tukiishiwa kabisa, hivyo kusogeza mbele mpango wa kujenga. Kila nikijaribu kutafakari kuhusu nini kilitokea, hadi nikajikuta najengewa nyumba juu ya kiwanja changu na kosa jibu la moja kwa moja, kwa sababu siku zote inajulikana kuwa majini au jini anapotokea kumfadhili binadamu, lazima kuna siku atajidhihirisha ili atambulike. Lakini kiumbe yule au wale walikuwa tofauti kabisa. Walinijengea nyumba kwa siri. Hata walipoitwa serikali ya mtaa, walipuuza wito kwa sababu alijijua au walijua wao ni majini. Lakini sasa ni wapi ambapo waliamua kunitendea mema kwa sababu mimi niliwatendea mazuri ni wapi? Hakuna uzuri wowote niliwatendea. Awali nilijua jini aliyenijengea nyumba ni jini mahaba. Lakini sikuwahi kujua ni kwa namna gani atakuwa ni jini wa mahaba. Niliwahi kusikia watu wakisema kuwa jini mahaba huwapendi kushiriki katika uhusiano wa aina mbili. Lazima atafanya vituko ili uhusiano mmoja ufe au shike yeye. Na kama watu wataonesha kushikamana sana, anaweza hata kusababisha kifo. Nimalizie kwa kusema, nimeamua kuyasimulia haya ili jamii ijifunze jambo lolote kupitia mimi. Huu sasa ni mwaka wa 20, bado mimi na mke wangu tunaishi kwenye nyumba ile. Imeshaanza kuchakaa kwa sababu sijaifanyia ukarabati wowote. Lakini hajaja mtu kudai nyumba ni ya kwake. Na huo ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.